Basi nikualike tuanze kipindi chetu hiki kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tutaongozwa na maandiko matakatifu, kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura ya 2 aya ya kwanza mpaka aya ya 7. Ufunuo wa Yohane sura ya 2 aya ya kwanza mpaka aya ya 7. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti na wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Neno la Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kama ambavyo tayari tumeshapewa utangulizi juu ya mada tunayoizungumza leo na kufundishana, ni liturujia na Kwaresma, kwamba ni ndani ya liturujia ndimo tunapata uhalisia wa kuelewa Kwaresma ni nini, na katika kuiadhimisha ndipo tunapata nguvu ya kuishi, na katika kuishi basi katika maisha yetu ya kila siku ndivyo tunavyofanya Mungu adhihirike na atukuzwe na sisi tutakatifuzwe. Kumbe lengo la mada hii ya liturujia na Kwaresma ninaitoa leo na kuifundisha ikiwa ni wiki moja kabla ya kuanza kipindi cha Kwaresma. Tukumbuke kwamba tulipoingia katika mzunguko wa mwaka wa kiliturujia, mzunguko wa kiliturujia huu mwaka C, tumeanza na kipindi cha Majilio, na baada ya kipindi cha Majilio tukaingia kipindi cha Noeli au Krismasi, na baada ya Krismasi tukaingia kipindi cha liturujia, kipindi cha kawaida sehemu ya kwanza. Sasa hivi tunaenda mwisho wa sehemu hii ya kipindi cha liturujia, kipindi cha kawaida sehemu ya kwanza, ambapo kwa kweli tutaimaliza ile Jumanne ya tarehe 4 kabla ya kuingia tarehe 5, ambapo tutaanza ile Jumatano siku ya kuanza kipindi cha Kwaresma kinachoanza na Jumatano ya Majivu. Kwa hiyo lengo ni kutaka kudhihirisha kwamba ili kuweza kuelewa nini maana halisi na ya kiroho ya Kwaresma, nini maana halisi na ya kiroho ya Kwaresma, kwa kweli tunaipata katika maadhimisho ya kiliturujia. Kwanza kupitia maandiko matakatifu ambayo yanatangazwa kila siku katika kipindi hicho, hiyo moja. Mbili ni katika sala za kiliturujia, kuanzia wimbo wenyewe wa mwanzo, sala ile ya mwanzo ambayo tunaita kolekta, alafu sala ya kuombea dhabihu, sala baada ya komunyo, lakini pia utangulizi ule wa sala ya Ekaristi unaeleza na kutoa maana katika kipindi cha Kwaresma.
Kina sala nne za Ekaristi, utangulizi ambao unasoma utangulizi wa kwanza, utangulizi wa pili, utangulizi wa tatu, utangulizi wa nne. Kwa hiyo zipo tangulizi nne zinazoeleza juu ya Kwaresma, zikieleza namna tofauti tofauti katika kuelewa Kwaresma. Kumbe ni vizuri basi tufuatane na uwe pamoja nami katika kipindi hiki ili yote tutakayozungumza yaweze kukusaidia na kuondoa maswali mbalimbali ambayo bado tunakuwa nayo baadhi yetu juu ya kipindi hiki cha Kwaresma. Kumbe nipende kuanza kwa kusema kwamba tunapozungumzia sasa liturujia na Kwaresma, ni vizuri tujue kwamba lengo la kipindi cha Kwaresma ni kutukumbusha. Kwanza ni kutukumbusha. Kutukumbusha nini? Kurudi katika maisha ya kawaida ya Kikristo. Kwa hiyo ni vizuri tukajua kwamba kipindi cha Kwaresma kinatukumbusha kurudi katika maisha ya kawaida ya Kikristo, katika kuishi tunu na fadhila za Kikristo. Sasa swali linakuja, kwa nini tunakumbushwa? Tukumbuke kwamba ni katika kipindi hiki cha Kwaresma ndipo tunafika ule utimilifu na maandalizi ya mwisho na ya karibu kwa wale ambao wamekuwa wakifundishwa, wakiandaliwa kwa ajili ya kuingizwa katika Ukristo kwa njia ya ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Hizi ni sakramenti tatu za mwanzo, sakramenti msingi ambazo sasa ndizo kwa sakramenti hizo zinamuingiza mtu katika Ukristo, zinamfanya mtu sasa awe na nafasi ya kupokea uzima wa milele na kuwa na muunganiko mtimilifu na Mungu pamoja na kanisa. Kumbe hizi sakramenti ukiangalia zinaandaliwa kwa namna ya pekee na kwa utimilifu wake katika kipindi hiki cha Kwaresma. Kwa hiyo wale wakatukumeni ambao wamefuata mafundisho mwaka wa kwanza, mafundisho mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kumbe walioko mwaka wa tatu sasa, maana yake Kwaresma hiyo inapofika sasa wanaandaliwa kwa namna ya pekee ili sasa itakapofika katika mkesha ule wa Pasaka waweze sasa kuingizwa katika Ukristo kwa ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Na hivyo sasa tunapoambiwa kwamba kipindi hiki kinatukumbusha ni kwa sababu nini maana ya Kwaresma? Neno Kwaresma, quadrigesima, tukilisema kwa Kilatini quadrigesima, ile quadra ni 40. 40 maana yake ni siku 40. Sasa siku 40 za nini? Kipindi cha Kwaresma kwa kweli kinalenga kutuambia kwamba tunajiandaa kwa siku 40 kwa ajili ya Pasaka. Tunajiandaa kwa ajili siku 40 kwa ajili ya kuadhimisha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Kwaresma ni kipindi cha siku 40 kinachotuandaa kwa ajili ya Pasaka, kwa ajili ya ufufuko wa Bwana. Na ndio maana baada ya kipindi hicho kukamilika, tunaanza kipindi cha Pasaka au tunaingia kwenye Pasaka. Kwa hiyo kinalenga kutuandaa kwa ajili ya Pasaka, kinalenga kutuandaa kwa ajili ya ufufuko, kwamba tuingie katika hali iliyo njema, tuingie katika hali iliyo safi, tuingie katika ile hali ambayo tuliipata siku ile ambapo tulipobatizwa, tulipofanywa kuwa kiumbe kipya na kumvaa Kristo, kwamba sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wana kanisa, na hivyo tuna haki zote za kurithi uzima wa milele kama tu tukiendelea kuishi na kuenenda kadiri ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana siku hiyo, siku ya ubatizo, tulimwagia Mungu. Ndio ule kuna wimbo unasema, siku ya ubatizo wangu nilimwagia Mungu, kwamba shetani namkataa na Mungu ninamkiri. Na ndio maana siku hiyo tunakiri ile kanuni ya ubatizo, kanuni ya imani ya ubatizo inayotaja mambo matatu kwa upande wa kumkataa shetani. Unamkataa shetani na mkataa, na mambo yake yote na yakataa, na fahari zake zote na zikataa. Sasa baada ya hapo, baada ya kuthibitisha na wewe mwenyewe kukiri kwamba kweli unamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote na fahari zake zote, tuna swali la pili linakuja ambalo linazungumzia juu ya ungamo la imani kwa Mungu na kanisa, kwamba unasadiki kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, ungamo pamoja na ufufuo wa wafu na uzima wa milele. Haya yote unasema na sadiki na sadiki na sadiki. Na baada ya hapo padri anasema hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama. Na hapo sasa ndipo baada ya hapo sasa ndio unafuata sasa ubatizo fulani na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na baada sasa ya kumaliza tendo hilo la ubatizo, yanafata matendo yanayodhihirisha ubatizo, ambapo utapakwa mafuta ya Krisma. Kama hili tendo haliungani moja kwa moja na kutoa kipaimara. Kwa hiyo utapakwa mafuta ya Krisma, baadaye utapewa mwanga, na baada ya kupewa mwanga utapewa nguo nyeupe, na baada ya kupewa nguo nyeupe utafanyiwa efeta, na baada ya kufanyiwa efeta basi utakuwa tukio hilo zima limekamilika sasa. Na kwa njia hiyo sasa huyu mtu tunamwita sasa ni kiumbe kipya ambaye amemvaa Kristo, na hivyo amekuwa mwana kanisa. Na ndio maana yale maneno baada ya ubatizo, hasa kwa upande labda wa watoto wachanga ambayo yanatuhusu sisi, maneno haya baada ya ubatizo tuna padri au mhudumu anayasema hivi. Baada ya kuwa tumebatizwa, padri anasema maneno haya: ndugu zangu, watoto hawa waliozaliwa upya kwa ubatizo sasa wanaitwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo unaona watoto hawa waliobatizwa waliozaliwa upya kwa ubatizo sasa wanaitwa watoto wa Mungu, nao kweli ni watoto wa Mungu sawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunyo takatifu watampokea Bwana aliyejitolea sadaka. Kwa hiyo hayo ndiyo maneno ambayo yanasemwa baada ya kuwa tumebatizwa. Kumbe hizi ni hatua sasa au ni hali halisi katika kuelewa juu ya Kwaresma, juu ya Kwaresma. Katika utangulizi wa kwanza wa Kwaresma, kwa sala ya Ekaristi, pale anaposema Bwana awe nanyi, inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Baada ya hapo anaanza kusema kweli ni vema na haki. Sasa kuna maneno pale tunayasema au padri anayasali. Maneno hayo katika utangulizi huu wa Kwaresma yanatoa maana ya kwamba Kwaresma ni nini. Padri anasema, maana unawajalia kwa wema waamini wako wangojee kila mwaka kwa furaha mafumbo ya Pasaka. Kwa hiyo unaona, wangojee kila mwaka mafumbo ya Pasaka. Mafumbo haya ya Pasaka ni yapi? Ndio zile sakramenti ambazo wale wakatekumeni wanazipokea, na sisi kumbukeni, katika ile misa ya mkesha wa Pasaka, ndani ya adhimisho hilo la misa ya mkesha huwa kuna kurudia ahadi ya ubatizo. Tunarudia ahadi ya ubatizo tukikumbushwa kile ambacho tulichokipokea siku ile tulipoisherekea Pasaka, tulipokufa pamoja na Kristo, tukazika dhambi zetu, ambapo ndipo kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Kumbe tunakumbushwa. Ndio maana utangulizi huu wa kwanza wa Kwaresma unasema maana unawajalia kwa wema waamini wako wangojee kila mwaka kwa furaha mafumbo ya Pasaka, hali wametakaswa mioyo, maadamu wanawajibika kwa bidii katika mazoezi ya ibada na matendo ya upendo, wakishiriki mara kwa mara mafumbo ya wokovu, yaani sakramenti mbalimbali ambayo kwayo walizaliwa upya, waongozwe kwenye utimilifu wa neema ya wana. Kwamba sasa tunakumbushwa. Kwa ni kipindi ambacho kinakukumbusha, kinakualika kukwambia, na ndio maana hili somo ambalo tumelisoma hapa kitabu cha Ufunuo wa Yohane, hii sura ya pili aya ya 4 imeeleza vizuri: lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Sasa upendo wa kwanza ni upi? Imani ya kwanza ni ipi? Tumaini la kwanza ni lipi? Sasa ili tuelewe hapo, upendo wa kwanza ni upi? Imani ya kwanza ni ipi? Tumaini la kwanza ni lipi? Tunasoma katika waraka kwa Waefeso, waraka Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 Mtume Paulo anaweka wazi ili kutusaidia sisi kuelewa hiki ambacho kimewekwa hapo katika Ufunuo wa Yohane sura hiyo ya 2 aya ya 4 na 5, kwamba Paulo anasema katika waraka wake kwa Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 6, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Wito wetu tulioitiwa ni upi? Wito wa kuwa wa Kristo, imani kwa nafsi ambaye ni Kristo Bwana wetu Yesu. Huu ndio wito ambao tulioitiwa, kuishi kadiri ya huyu Mungu. Anasema tuishi namna gani? Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hiyo unaona Mtume Paulo anaweka wazi kwamba wito wetu tulioitiwa ni kumuishi huyu Kristo Yesu na yale yote ambayo ametufundisha, ili baadaye sasa tuweze kufanywa kuwa wana tuweze kufanywa wana katika kupata neema ya Mungu, na neema hii ya wana ndio uzima wa milele. Kumbe Kwaresma inamtaka kila Mkristo kuangalia uhalisia wa maisha yake na namna anavyoyahusianisha na Mungu kwa njia ya sakramenti, sala, sadaka, yaani matendo ya huruma na upendo na kufunga. Kwa hiyo haya mambo ni ya msingi. Maisha yangu katika uhusiano na Mungu kisakramenti yakoje? Ninapoenda katika adhimisho la misa takatifu, nimeenda kwenye adhimisho la misa takatifu, ndani yake kuna kulisikiliza lile neno linalotangazwa, lile neno linahubiriwa, ili baadaye liniandae na kunipa nguvu ya kuweza kumpokea Kristo Yesu. Sasa je, ninapokea Ekaristi Takatifu? Sasa kama sipokea Ekaristi Takatifu, nini chanzo cha kutokupokea Ekaristi Takatifu? Kwa hiyo sasa nini chanzo cha kupokea Ekaristi Takatifu? Ndio tunarudi tena hapa kwamba ukitafute. Ndio maana Yesu anapomfunulia Yohane huu ufunuo kwa ajili yetu sisi, anasema katika hili kanisa la Efeso kwamba lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Maana yake kama haupokei Ekaristi Takatifu, maana yake umeuacha upendo wako wa kwanza. Sasa Kwaresima inakuta upendo wako wa kwanza ni upi? Ndio nimeueleza, ambao Paulo ameueleza hapo. Upendo wetu wa kwanza ni ule ambao tuliudhihirisha kwa ubatizo, kwamba sisi tunampenda Mungu na tunamchukia shetani na tunamkataa shetani na hali yake yote na mambo yake yote na kazi zake zote tunazichukia. Kwa hiyo tunampenda nani? Mungu. Ndipo sio tulipodhihirisha kwamba sisi tunampenda Mungu kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote, kwa roho zetu zote na kwa nguvu yetu yote. Kumbe katika hali hiyo sasa, upendo huo kwamba yale yote yaliyonifanya siku hiyo nifurahie, nisherekee, ni kwa namna gani yanaendelea. Sasa kama umefika kipindi cha Kwaresma, umekuwa katika hali ambayo hauendani na mazingira hayo ya maisha ya Kikristo na fadhila hizo za maisha ya Kikristo, ndio kipindi sasa cha kuweka bidii. Ndio maana zinaitwa siku 40 za kujiandaa kwa ajili ya ufufuko wa Bwana. Siku 40 kwa ajili ya kujiandaa na kuadhimisha Pasaka. Sasa lazima tuangalie matendo mbalimbali ambayo tunapaswa kuyafanya. Ndio maana sasa hapa imetaja kwamba mambo yanayotuhusianisha na Mungu ambayo kama Mkristo mbatizwa nimeyaacha, na hivyo tunakumbushwa. Kwa hiyo niangalie maisha yangu ya sakramenti yakoje, maisha yangu ya sala, sala binafsi, sala kama familia, sala katika jumuiya ikoje, sadaka, majitoleo ya sadaka, matendo ya upendo na huruma, pamoja na kufunga. Kumbukeni somo la Injili siku hiyo tutakalolitangaza ambalo linatoka Injili ya Mathayo ile sura 6. Yesu anasema msalipo msiwe kama wanafiki. Mnapofunga msiwe kama wanafiki. Alafu anasema Mnapotoa sadaka msiwe kama wanafiki. Kwa hiyo anataja mambo matatu ni ya msingi sana: sala, kufunga na sadaka. Yanaendana, sala, kufunga na sadaka. Kwa haya yote yanaimarisha. Maana yake ili wewe uweze kuwa na utimilifu wa muunganiko na Mungu na uweze kuonana na Mungu kiroho, unahitaji kusali. Lakini katika kusali huku kuna kuhitaji kujikatalia. Ndio maana ya kufunga. Kufunga ule uwezo wa kujikatalia, ule uwezo wa kujinyima, ule uwezo wa kusema hivi hapana, kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na msaada wa Mwenyezi Mungu, hii ni sawa. Sasa kwa njia hiyo sasa ndio unapata nguvu ya kuendelea kujitoa sadaka kila siku. Ndio maana kwa wale ambao tunaadhimisha misa leo, Injili ya leo, Injili ya Marko imetualika katika maisha yetu namna ya kung'oa. Anasema jicho lako la kushoto likikukosesha ling'oe ulitupe mbali. Mkono wako wa kushoto ukikukosesha ukate utupe mbali. Mguu wako kosesha ukate utupe mbali. Kwa hiyo Yesu anataja mambo matatu, anataja macho, anataja mikono na miguu. Macho yanaona, na yanapoona yana uwezo wa kutuelekeza tupite huku. Miguu ndio inaanza kupiga hatua kuelekea huko, na mikono inaweza ikatumia kazi ya kushika, kama ni kuiba, kama ni kufanya kitu chochote kile ambacho ni kiovu kwa kutumia mikono. Kwa hiyo anataja haya maeneo matatu: macho, mikono na miguu. Kwa hiyo sasa katika maisha yangu sasa kipindi cha Kwaresma kinataka niendelee kujiuliza kwamba haya mambo matatu ambayo Yesu atayataja siku hiyo, siku ya Jumatano Majivu, sala, sadaka na kufunga, kwa namna gani katika maisha yangu ya kila siku kama Mkristo ninayaishi? Kwa sababu tukumbuke kwamba Kwaresma haiji na jambo jipya. Kwa nini nasema haiji na jambo jipya? Kwa sababu hayo ndio ulioandaliwa ulipokuwa unafundishwa katika kuwa Mkristo. Baada ya kuwa Mkristo katika ubatizo, manake hayo yote unayajua. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tunategemea wewe kama Mkristo ambaye umeingia katika jumuiya ya Kikristo kwamba uyaishi. Sasa na jumuiya ya Kikristo inapaswa kudumu katika maisha ya sakramenti, maisha ya sala, maisha ya sadaka na maisha ya kufunga. Kwa hiyo ni wakati wa kuangalia wapi ulipopoteza upendo wako wa kwanza ili uweze kurudi kwa njia ya kutubu. Ndiyo maana ndani ya kipindi cha Kwaresma mambo makuu matatu yanatawala sana: sala, kufunga, kutubu ambapo kuungama na kutoa sadaka. Mambo manne. Kwa haya yote yanaendana. Maana yake kila unapoona kwamba katika mazingira haya hapa nilishindwa kufanya vizuri, ninafunga, ninajinyima, ninajitafakari na kusema hapana, hapa kweli nimkosea Mungu, ninaenda kuungama. Na hivyo naendelea kujiweka vizuri na kuhakikisha kwamba roho yangu inakuwa na muunganiko na Mungu na mwanadamu, ndio kudumu katika upendo, ili kwa njia hiyo Mkristo huyu aweze kuondokana na chachu ya kale, yaani dhambi, na hivyo aweze kusherekea Pasaka kwa moyo safi. Tukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 6 hadi ya 8 inaweka wazi katika kuelewa hiyo maana halisi ya kiroho ambayo nimeisema ya Kwaresma. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 6 mpaka aya ya 8. Mtume Paulo anaandika, anatuambia hivi: kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo hulichachua donge zima? Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya. Kwa hiyo unaona, jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale. Baada ya kubatizwa tunarudi katika hali ya dhambi wakati mwingine, na wengine wanatopelea huko huko, anakuwa tena kama sio Mkristo, hashiriki mambo ya sala, hashiriki mambo yoyote yale yanayohusu kanisa, hapokei masakramenti. Kwa hiyo unakuta huyu mtu tayari ameondoka kabisa katika hali halisi ya maisha ya Kikristo na fadhila za Kikristo. Sasa Mtume Paulo anakumbusha, anasema basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale. Chachu ya kale ndio hiyo dhambi. Na inaanzia wapi chachu ya kale? Pale bustani ya Edeni ambapo shetani alipomshawishi Eva.
Alipomwambia kwamba je, Mungu amewaambia sura ya 3 kitabu cha Mwanzo, msile matunda ya miti yote hii ya bustani? Eva akasema hapana, Mungu amesema tule, ila matunda ya mti wa katikati wa ujuzi na mema tusile, kwa sababu siku tutakapokula hakika tutakufa. Shetani akamwambia hamna, yule mjanja tu anataka awe peke yake tu. Kwa hiyo na alipokubali ndipo akaujua uovu, na uovu ukawa mfanya awe muovu zaidi. Kwa hiyo ni vizuri tuelewe kwamba hiyo ndiyo chachu ya kale ambayo kila tunapotenda dhambi maana yake tunarudi katika chachu ya kale. Sasa lengo ni nini? Lengo ni kwamba turudi katika maisha ya muunganiko na Kristo. Ndio maana Kristo alikuja akateswa, akafa na kufufuka kwa ajili yetu. Kwa hiyo kila tunapotenda dhambi ni kama sio ni kama tunajitenga na Kristo, tunarudi mbali, tunapoteza neema. Kwa hiyo tunakosa ule muunganiko kamili na Kristo. Ndio maana sasa Paulo anasema jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuile karamuye, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Kwa hiyo unaona anasema basi na tuile karamu. Ndio maana tukasema kipindi cha Kwaresma kinatuandaa kwa ajili ya Pasaka, kwa ajili ya kusherehekea ufufuko. Ili nini sasa? Tuondoe yale yote ambayo ni ya kale, ili tuingie katika hali hiyo mpya ya Pasaka. Na ndio maana siku ile ya Pasaka tunaimba ile sekwensia ya Pasaka. Kristo Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka. Tuile karamuye na tuimbe aleluya. Utuambie Maria, uliona nini njiani? Anasema nimekuta kaburi li wazi, Bwana hayumo, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinatuandaa kwa ajili ya Pasaka. Kwa hili ndugu zangu tulijue, ili tunapojiandaa sasa, tunapojiandaa kwamba kuanza kipindi cha Kwaresma tunachokianza Jumatano tarehe 5, tuingie tukiwa na muono huo. Ndio maana nimependa kufundisha mapema ili kwamba tusiingie katika kipindi cha Kwaresma kama wageni, kama watu ambao hatujui, bali tuishi Wakristo ambao tunajua kila kipindi kinalenga nini. Kwa hiyo haya ni mambo yetu, na hivyo ni lazima sasa tuyaandae vizuri. Ni wajibu wetu sisi, ili asiwepo mtu yeyote akasema kwamba sijawaambia, kwa sababu hata Yesu mara kwa mara alikuwa anawaambia wanafunzi wake, anawafundisha, na akiwafundisha anawaambia, nimewaambia haya ili yatakapotokea msije mkasema kwamba sijawaambia au hatujawaambia. Sisi tunafundisha. Kwa hiyo siwepo Mkristo anasema oh, mapadre wafundishi, sijui hawafanyi nini. Sisi tunafundisha, tunajitahidi kabisa, tunatimiza wajibu wetu. Enendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kwa hiyo ndio kazi hiyo ambayo tunaifanya ili sisi sote sasa tuweze kuimarika katika maisha yetu ya Kikristo na hatimaye tuje tupokee hiyo neema ya wana ambao ni uzima wa milele. Kumbe hali hii ya kikwaresma inatutaka kuyahamisha mawazo mbalimbali na tamaa mbaya na kuacha kuyaegamia mambo yapitayo, kama kanisa linavyotufundisha katika utangulizi wa pili wa Kwaresma wa sala ya Ekaristi. Pale pale kama nilivyosema utangulizi, tunaposema utangulizi wa sala ya Ekaristi, maana yake ni pale pale anapoanza kwa kutanguliza maneno Bwana awe nanyi, inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Baadaye anafuata maneno ambayo yanaisha. Yakishamalizika yale maneno ambayo ni sala kwa kweli, ndio tunaanza mtakatifu. Sasa kabla ya mtakatifu hapo, hayo maneno yote alipoanza Bwana awe nanyi mpaka kabla ya mtakatifu ndio inaitwa utangulizi. Utangulizi mtakatifu inapomalizika sasa, ile sala inapoanza ndio inaitwa sala ya Ekaristi. Inaweza ikawa ya kwanza, inaweza ikawa sala ya Ekaristi ya pili, inaweza ikawa sala ya Ekaristi ya tatu au ya nne, au zile sala za Ekaristi za nyongeza za mahitaji mbalimbali ambazo na zenyewe ziko nne. Kwa hiyo na zile sala mbili za Ekaristi ambazo ni sala za upatanisho. Kumbe hiyo ndio hali halisi. Sasa katika sala hii ya utangulizi wa pili wa sala ya Ekaristi wa Kwaresma, tunasali hivi: wewe uliwawekea vema wanao kipindi maalumu kwa ajili ya kutakasa roho zao, ili wao kwa kuyahamisha mawazo mbali na tamaa mbaya waache kuyaegamia mambo yapitayo, hali waambatane zaidi na yaliyo ya milele. Kwa hiyo kipindi cha Kwaresma kinatukumbusha tulibatizwa. Kwa nini tulibatizwa? Ili baadaye tuurithi uzima wa milele. Ndio maana Yesu anasema Katika Injili ya Marko sura ya 16 ya 15 na 16, anapowatuma mitume wake anawaambia basi nendeni, atakayeamini na kubatizwa huyu atafanyaje? Ataokoka. Maana yake ataokoka akiwa hapa duniani anapoendelea kuunganika na huyu Mungu, na baadaye wokovu na utimilifu wa huo wokovu katika uzima wa milele mbinguni. Kwa hiyo kumbe lengo ni kwamba tuache kuyaegamia mambo ya dunia hii, kwa sababu dunia na vitu vyote vilivyomo humu vitapita, lakini maisha ya umilele ndiyo tunayoyaelekea, ambao tunapaswa sasa kuyaegamia, kuyakumbatia, kuyashikilia. Na ndio maana kwa mtazamo huo Mtume Paulo anaita Kwaresima ni saa ya wokovu, anaita Kwaresima ni wakati uliokubalika. Hili ni somo la pili ambalo tutakalolitangaza siku ya Jumatano ya Majivu. Paulo anatukumbusha kwamba wakati uliokubalika ndio sasa, wakati wa wokovu ndio huu. Kwa hiyo tuachane na mambo yote yaliyo mabaya, na hivyo tukikumbatie hiki kipindi ili kitupe nguvu sasa ya kuendelea kuishi baada ya kuwa tumeunganika na Kristo katika Pasaka yake. Kwa namna nyingine ambayo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, naweza nikaeleza Kwaresima ni kama mtu ambaye anakula chakula ili apate nguvu ya kwenda kufanya kazi. Ni kama mfanyakazi ambaye anafanya kazi ili baada ya kumaliza mwezi, kadiri utaratibu wa kidunia kwamba mwisho wa mwezi unalipwa pesa au unapewa ujira wako kwa namna yote ile kadiri mlivyokubaliana na mwajiri wako. Kumbe wakati huu wote ulikuwa unajibidisha, unaamka mapema kwenda kazini, unafanya kazi mbalimbali, unaandaa hiki, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Lakini kwa nini unafanya hivi? Unafanya hivyo ukijua kwamba mwisho wa mwezi kuna kitu ambacho ninapokea. Lakini kama kwa mfano unafanya kazi alafu mwisho wa mwezi hakuna chochote kilichopo, hata kazi yenyewe utakuwa unaifanya yani kwa tunasema kwa uzembe uzembe tu, utavumilia tu, lakini huku unalalamika, basi tu ngoja tuendelee, tumeambiwa tuvumilie tu, baada labda miezi mitatu ndio tutalipwa au miezi minne. Utavumilia kwa sababu unajua kitakuwepo kitu, lakini ukajua kabisa kwamba hamna, na kwamba labda hiyo taasisi ambapo unafanyia kazi au eneo unalofanyia kazi limefilisika, utabaki tu, hautabaki, utaondoka ili utafute eneo jingine ambalo utafanya kazi na utalipwa. Kwa hiyo kumbe kipindi cha Kwaresima tunakusanya nguvu, tunajibidiisha ili sasa hii nguvu inatusaidia kujitakasa na kuwa na muunganiko na huyu Kristo, ili mwisho wa siku sasa tuweze kufurahia hiyo Pasaka. Na baada ya hapo hiyo nguvu tuliyoipata sasa inatusukuma sasa kwa ajili ya njia ya kwenda mbinguni, na hivyo inatupa nguvu ya kuendelea kuishi vizuri katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu sisi ni mahujaji. Haimaanishi kwamba baada ya Kwaresima back to A. No, ni nguvu ambayo tulikuwa tumeipoteza sasa, dhambi ambazo tumezitenda, tumekuwa tukiungama ni kweli, tukijibidisha ni kweli, lakini sasa kipindi cha Kwaresima ni cha namna ya pekee, kwa sababu kila maisha ya mwanadamu yana siku ya pekee, yana kipindi cha pekee. Ndio maana kuna siku ya kuzaliwa. Huyu mtu siku hiyo anakuwa kweli ni mtoto, kila mmoja anamshangilia, hongera, happy birthday, hongera kwa siku yako, enjoy your day na kadhalika na kadhalika. Watampa maua yake, zawadi na nini. Basi ikipita, kesho yake tunaendelea tu kama kawaida tu. Ndivyo. Kwa hiyo kumbe, lakini sasa katika Ukristo ni kwamba ni kukumbusha kwamba kwa kweli tunatakiwa kuwa katika hali njema daima. Kuwa katika hali njema daima. Kwa hiyo kumbe katika mazingira hayo ndio kipindi cha Kwaresima sasa, kwamba kinatukumbusha hayo. Na hali hii inaendelea pia kujidhihirisha katika kujinyima kwa ajili ya wahitaji na wenye shida mbalimbali, Kama kanisa linavyotufundisha katika utangulizi wa tatu wa Kwaresima wa sala ya Ekaristi. Utangulizi wa tatu unatufundisha hivi: wewe ulitaka sisi tukutolee shukurani kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi. Unaona sasa kwamba tutolee shukurani kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi ambao tunaweza tukawa nao, kwa sababu kuna watu wakaidi, kuna watu wakorofi, kuna watu ni wagumu wa moyo. Yaani kuna watu wapo wa namna zao ambao wanasahau kwamba wao ni sura na mfano wa Mungu. Kwa kipindi cha Kwaresima kinaondoa kile kilichokufanya uondoe ile sura na mfano wa Mungu, kwa hiyo urudi katika ile hali ya mwanzo. Na kwa kuwapatia chakula wahitaji, Tufanye waigaji wa ukarimu wako. Kwa hiyo kumbe tunapojinyima maana yake ni nini? Tunamuiga huyu Yesu aliyejinyima. Yesu alijinyima nini? La kwanza, Yesu alijinyima utukufu wa milele mbinguni. Alijinyimaje? Tunasoma katika waraka kwa Wafilipi. Waraka kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6, Mtume Paulo anaweka wazi kabisa ili tuweze kuona namna Yesu alivyojinyima utukufu wa mbinguni. Utukufu wa mbinguni. Waraka kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 tukianzia aya ya 5 anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo unaona hiyo nia hiyo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Nia hiyo ni ipi? Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijinyima kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Unaona namna Yesu alivyojinyima. Alijinyima utukufu wa mbinguni akashuka duniani kwa ajili ya wokovu. Ndio maana tunasali kwenye kanuni ile ya imani kwamba alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya wokovu wetu. Tumeona, na kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hiyo alijinyima huo utukufu. Kwa hiyo tunamuiga kila tunachokifanya, tunamuiga Yesu. Hatufanyi kitu nje yetu sisi wenyewe, tunafanya pamoja na Yesu na ndani ya Yesu na kwa njia ya Yesu. Kwa hiyo mambo matatu: kwa njia ya Yesu, pamoja na Yesu na ndani ya Yesu. Nje ya hapo hakuna chochote mwanadamu anachokifanya ni chema. Ndio maana katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya 5 Yesu anasema nje yangu hamuwezi lolote. Kumbe ni kwa njia ya Yesu, pamoja na Yesu na ndani ya Yesu, hayo yote yanawezekana na yanakaa. Kwa hiyo Yesu alijinyima. Kwa alijinyima ule utukufu wa mbinguni. Lakini pia Paulo anamweleza katika waraka wake ule wa nane, waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 8 kwamba alikuwa tajiri lakini alijifanya maskini. Kwa hiyo mimi mwenye chakula, mimi mwenye mavazi, mimi mwenye vitu, nijiulize kipindi chote hiki ambacho baada ya kuwa Mkristo nimeishi, nimekuwa na ukarimu gani kwa wahitaji, majirani, watu wanaotuzunguka, watu mbalimbali tulionao wenye shida? Nimeweza hata kuwasaidia chakula, ambapo ni sehemu ya kawaida. Na ndio maana tunakumbushwa na Yesu katika ile hukumu, namna mojawapo ya hukumu ya mwisho anapotaja ile Injili ya Mathayo sura 25 aya 31 mpaka 46, Yesu anasemaje? Anasema, njoni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu. Kwanza anatoa mfano kwamba katika hukumu hiyo kutakuwa na makundi mawili. Kundi moja litakaa mkono wa kulia na kundi moja mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto ndio mfano wa mbuzi na mkono wa kulia ndio mfano wa kondoo. Na ndipo atasema, njoni ninyi mliobarikiwa upande wa kulia, njoni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tangu kuumbwa ulimwengu. Nalikuwa mgonjwa, mlikuja kunisalimia; nalikuwa nimefungwa, mlikuja kunitazama; nalikuwa na njaa, mlinipa chakula; nalikuwa na kiu, mlinipa maji. Kwa hiyo anataja mambo saba hapo, na ndio tunayoita matendo ya huruma ya kimwili. Sasa haya yote yanadhihirisha uhusiano wetu kati ya sisi kwa sisi kwenye ile amri ya Mungu kwamba umpende Mungu na nani? Na jirani. Sasa ile kwamba nilipokuwa mgonjwa, nilipokuwa na kiu, nilipokuwa uchi, nilipokuwa nimefungwa, nilipokuwa sina nguo na kadhalika, mlifanya, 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 mlifanya. Na wale watu tunaambiwa wale watu watauliza, Bwana ni lini Bwana? Ni lini Bwana? Alafu Yesu anawaambia, yale yote mliowatendea wadogo hawa mlinitendea mimi. Kwa hiyo tukumbuke kabisa kwamba tunahitaji kuwajali wahitaji, tunahitaji kuwajali watu wenye shida mbalimbali, ili sasa tukumbushwe maisha yetu na wajibu wetu wa Kikristo. Basi baada ya kueleza maana halisi na ya kiroho ya Kwaresma, napenda sehemu ya pili sasa katika kuendelea kueleza juu ya liturujia na Kwaresma, Basi tujikite katika Kwaresma na majivu. Kwaresma na majivu. Ndugu zangu wapendwa, ni vizuri tujiulize swali lifuatalo. Katika adhimisho la kiliturujia siku ya Jumatano ya Majivu, na ndio maana inaitwa Jumatano ya Majivu, basi tunapakwa majivu. Tunapakwa majivu kichwani. Kwa nini tunapakwa majivu kichwani? Basi sababu zipo. Sasa katika hali ya kawaida, swali la kwanza ambalo tunapaswa kujiuliza, hivi majivu yanahitajika kwa ajili ya kuanza kipindi cha Kwaresma? Je, majivu ni Kwaresma? Ni vizuri tutambue kwamba majivu tupakwayo au tunayopakwa sio Kwaresma, ila ni alama ya nje ya kujikubali sisi ni dhaifu na wadhambi tunaokimbilia na kuhitaji msaada wa Mungu katika kupambana na hali yetu mbaya ya dhambi. Kwa ndio hali kwamba ni vizuri tutambue kwamba majivu tunayopakwa sio Kwaresma, ni ishara inayofanyika katika kipindi cha Kwaresma, mwanzoni mwa kipindi cha Kwaresma. Ni alama ya nje ya kujikubali sisi ni dhaifu na wadhambi, sisi si kitu mbele ya Mwenyezi Mungu, tunaokimbilia na kuhitaji msaada wa Mungu katika kupambana na hali yetu mbaya ya dhambi. Maana na uelewa huu unajiweka wazi hasa katika sala ile ya kubariki majivu ambayo utakaopakwa. Katika sala ile ya kubariki majivu kuna namna mbili. Kuna sala ya kwanza, chaguo la kwanza na chaguo la pili. Sasa chaguo la kwanza, ile namna ya kwanza, ile sala ina padre anasali hivi: E Mungu unayeguswa na unyenyekevu wetu na kutulizwa na matendo ya toba, uyaelekezee maombi yetu sikio la huruma yako. Uwe radhi kuwamiminia neema ya baraka yako watumishi wako watakaopakwa majivu haya, ili wakidumu katika nidhamu ya Kwaresma wastahili kulifikia adhimisho la fumbo la Pasaka la mwanao kwa mioyo iliyotakaswa. Kwa hiyo unaona kabisa nini kinawekwa hapa. Uwe radhi kuwamiminia neema ya baraka yako watumishi wako watakaopakwa majivu haya, ili wakidumu katika nidhamu ya Kwaresma. Kwa hiyo nimeshataja ile maana halisi na ya kiroho ya Kwaresma, ile nidhamu ya Kwaresma inahitaji mambo gani, nimeshayataja. Sasa ukipakwa majivu alafu usidumu katika nidhamu ya Kwaresma, hiyo ni zero. Hiyo ni zero. Ni zero. Na ndio maana wakidumu katika nidhamu ya Kwaresma wastahili kulifikia adhimisho la fumbo la Pasaka la mwanao kwa mioyo iliyotakaswa. Kwa hiyo huyu mtu atakapokumbushwa juu ya Ukristo wake na akadumu katika hayo, akumbuke kwamba anapaswa kujibidiisha na kuishi katika hali hiyo. Maana yake hii inamuhusu kila mmoja aliye Mkristo na ambaye ameingia katika sakramenti fulani ambazo zinapokewa kadiri ya wito na nafasi ambayo Mungu amemjalia. Upadri, ndoa, na tukiingia pia katika maisha kuwekwa wakfu, utawa. Maana yake katika ndoa tulisema kwamba ni kurudi katika ule upendo wa mwanzo. Siku hiyo ulisema ninakupokea wewe fulani uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika shida na raha, katika afya na magonjwa, nikupende na nikuheshimu siku zote za maisha yangu. Na bibi harusi na yeye akasema ninakuahidi wewe fulani, au ninakupokea fulani uwe mme wangu, tena na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika shida na raha, katika afya na magonjwa, nikupende na nikuheshimu siku zote za maisha yangu. Na baada ya hapo basi padre anasema kwa jina la Mungu Mwenyezi, Mungu wa Abrahamu, ile namna ya kwanza, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, aliyewaunganisha wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva pale paradisini, aweze kuimarisha upendo wenu, na aliyoyaunganisha Mungu mwanadamu asiyatenganishe.
Na baada ya hapo watu tunapiga vigelegele. Baadaye inafuata hatua ya kuvishwa pete. Unavishwa pete, mwenzangu, pokea pete hii wa ishara na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na wewe kama ni mama unapiga na kagoti unapomvisha au ukiwa unavishwa ile pete unapiga na kagoti na watu wanashangilia. Sasa kipindi cha Kwaresima kinakukumbusha, aise, vipi siku ile ulivyofunga ndoa, yale uliyoyasema pale ndio unaendelea kuishi hivyo au sio hivyo? Padri vivyo hivyo, zile ahadi tulizoziweka, mimi nataka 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 nataka, tumerudia hadi mara 5. Je, hayo ndiyo nayoendelea kuyaishi? Mtawa hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mmoja katika nafasi yake arudi katika ule upendo, maana yake katika ile tukio lililomuingiza katika maisha ya Kristo na kuishi kwa namna pekee. Kama ni mfanyakazi, iwe ni serikalini, iwe ni katika sekta binafsi, anakumbushwa alivyoweka ahadi, alivyoweka sijui nini, kuapa na kadhalika, kukubali kuweka mkataba wa kazi. Je, anafanya hivyo? Ndio hivyo. Kwa hiyo sasa ndio maana unapakwa majivu kukumbushwa hayo yote, ili sasa uweze kuweka bidii na ufuate nidhamu ya Kwaresma. Sasa namna ya pili ni hii, nasema Mungu, wewe hukupendi kufa kwao wenye dhambi. Mungu hapendi sisi tufe. Hii inatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli ile sura ya 18, kwamba je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Si afadhali agairi uovu wake atubu apate kuishi? Naona? Kwa hiyo Mungu, wewe hukupendi kufa kwao wenye dhambi, bali kuongoka kwao. Usikilize kwa wema sala zetu na uwe radhi kuyabariki kwa rehema yako majivu haya tunayotaka kupakwa kichwani. Kwa hiyo sisi tujuao kwamba tu majivu na tutarudi mavumbini, tujalie kupata maondoleo ya dhambi zetu na upya wa uzima kwa mfano wa mwanao mfufuka. Kwa hiyo majivu yanatupa maana ya kwamba sisi tupo katika hali ya kufa. Sisi tunakubali kuwa tu wadhaifu tunaohitaji nguvu ya Mungu. Ni kwamba tunaiambia dunia kuwa kuna dhambi na hivyo inapaswa kupambana na dhambi, na dhambi lazima tuishinde kwa sababu tunayemwamini ameishinda. Na nne ni kwamba tunadhihirisha kutoka katika moyo wetu, moyo wa majuto na toba, ili kupata msamaha wa Mungu. Na tatu, kuunganika na Mungu katika sala. Sasa angalisho, tutakuja kuona kibibilia maana ya hizi ishara za kupakwa majivu ambazo tutapata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 19, kitabu cha Nabii Nehemia sura ya 9 aya kwanza na 3, kitabu cha kwanza cha Makabayo sura ya 3 aya 47, kitabu cha Esther sura ya 4 aya kwanza na 3, alafu kitabu cha Nabii Danieli sura ya 9 aya 3, kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 3 aya 6, Injili ya Mathayo sura ya 11 21. Hizi zote zinahusu kupakwa majivu au mavi au basi nimetumia lugha ambayo sio tasfida basi kinyesi, basi na udongo na kadhalika. Sasa katika mazingira kama hayo tunakumbusha kwamba tusiwe watu tunaopenda vitu vya nje ambavyo havileti mabadiliko ya ndani. Hili ni la msingi sana. Kwa sababu gani? Utaona siku ya Jumatano majivu watu watakavyokuwa wengi. Makanisa yote, tembelea makanisa, kanisa Katoliki siku hiyo, eneo lolote lile, iwe ni Vigangoni, iwe ni Kigango Mama parokiani hapo, utaona watu watakuwa wengi. Sasa kumbe unakuta hao Wakristo wanaokuja kwa kweli wanakuja kwa ajili ya majivu. Sasa wewe hauji kwa ajili ya majivu, unakuja kwa ajili ya Kristo kumuomba nguvu akuimarisha katika kuanza kipindi hiki, ili uweze kupata nguvu ya kujibidisha katika nidhamu ya Kwaresima na baadaye uweze kubadilika. Kumbe jiepushe kuwa Mkristo majivu. Wewe hauamini majivu, unamwamini Yesu Kristo. Ndio maana Ukristo ni nini? Ukristo ni imani kwa nafsi ya Yesu Kristo ili kufika kwa Mungu Baba kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ndio maana ya Ukristo, ni imani kwa Yesu, full stop. Sasa hizi ishara za nje ni kutusaidia tu, ni kama vile kuvaa pete. Pete ni ishara inayodhihirisha kwamba mimi ni mwaminifu kwa mme wangu, mimi ni mwaminifu kwa mke wangu. Ndio maana pete inavaliwa kwenye kidole kimoja, na ndio maana huvai pete zaidi ya moja. Kwa nini inapitishwa pete moja kwenye kidole kimoja? Yaani hiyo unaelewa tu moja kwa moja jamani, ilivyokaa pete yenyewe. Pete ni mfano wa mwanamke na kile kidole ni mfano wa mwanaume, full stop.
Kwa hiyo huyu mwanaume maana yake atakuwa na huyu mwanamke tu, na huyu mwanamke maana yake atakuwa na huyu mwanaume tu, na ndiye atakayehusiana naye. Kwa hiyo hiyo ni ishara tu. Kumbe kuvaa pete lakini sio mwaminifu, ndugu yangu, bado inatu challenge, tunasema inatuchangamotisha. Basi tuishie hapo leo na tuendelee kumwomba Mungu atusaidie ili kipindi tunachokianza Jumatano ijayo cha Kwaresma kiwe na nguvu, na Mungu akubariki sana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.